Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wakikusanyika katika kaunti ya Turkana katika sherehe za utamaduni wa Turkana. Hali ya sintofahamu aidha ikishuhudiwa katika sherehe hizo, kinara wa Azimio Raila Odinga na viongozi wenzake wakilazimika kuondoka jukwaani kabla ya kuwahutubia wakaazi.
Tulie. Mtulie. Watu watulie.
Viongozi wa Azimio wakiwahutubia waandishi wa habari wakilalamikia kukandamizwa kwa haki zao, kinara Raila Odinga akionekana kumlaumu gavana wa kaunti hiyo kwa masaibu yake.
Turkana is part of Kenya. I lead a political party, which is Kenyan political party and a coalition. So I don't need anybody's invitation to come here. And when I come and the people want me to talk, to refuse me even an opportunity to greet the people. The governor, of course, was feigning that he was not aware, because he was very aware. And I know that he gave assurances to Mr. Ruto that he will not allow us to speak here today. That is the height of political intolerance.
Odinga akisema kuwa kamwe hatakubali uchochezi wa kisiasa kuwanyima haki zao za kisiasa, akisema kuwa mrengo wa Azimio la Umoja utapanga ziara katika eneo hilo ambapo atajadiliana na wakazi kuhusu masuala muhimu.
But we are not deterred as Azimio. And I want to actually assure our supporters in Turkana, we will be coming back. We'll come back for a political rally and to talk to them more seriously about what needs to be done.
Odinga aidha akisema kuwa eneo la kaskazini umeachwa nyuma kimaendeleo, akisema kuwa kwa miaka mingi serikali zimekuwa zikipuuza maendeleo ya eneo hilo, jambo analosema linapaswa kukoma.
But I also know that this region actually has serious economic challenges. This area has suffered economic neglect for a long time. From the colonial days, this used to be part of what used to be known as NFD, the Northern Frontier District. It was completely excluded from development. And the subsequent independent government continued that marginalization.
Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wakionekana kutofautiana kwa msingi wa kisiasa na hasa kuhusu kuunga mkono serikali.
Tusiwe tunakosesha usalama kila wakati nchi. Wakati watu wamechaguliwa, lazima tuheshimu wale wamechaguliwa. Kama wakati wako haujafika, tulia. Itafika wakati ya kura, piga hesabu yako, ikikataa kuingiana, tulia, kubali matokeo.
Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda, hatukuchukii, lakini tunalia kama watoto wako.
Viongozi hao aidha wakishikilia umuhimu wa maendeleo ya kaskazini mwa nchi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.